Penzi la Harmonize pamoja na Kajala bado limekuwa kama gumzo hivi kwa upande wa mashabiki, sababu tunajua Harmonize pamoja na Kajala wametangaza kurudiana na tumeona matukio mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii, video clips zikisambaa. Tumeona pia Mwijaku alivyokuwa akijipromo na kumshukuru Kajala akisema kwamba amemheshimisha kwa kurudi kwa Harmonize. Yote haya tuliweza kuyaona, lakini mashabiki wanajaji na kusema ya kwamba mbona hawaoni yale malavidavi kama ya mwanzoni. Kulikuwa kuna posti zile ambazo walizokuwa wakipostiana, video clip ambazo wanaonyesha wakiwa pamoja wakienjoy na kula bata la hapa na pale. Sasa mashabiki wanajaji, mbona hizi clip sasa hivi hatuzioni? Ni nini shida ama kuna nini? Lakini kiukubwa na kiutu uzima ni kwamba kwa yule ambaye alikuwa akifuatilia mahusiano ya Harmonize na Kajala utagundua kwamba amepitia vikwazo, milima na mabonde, mbilinge mbilinge nyingi, shika ni kushike hapa na pale, na ndio maana pengine wameamua kuweka misingi na kujiwekea mifumo ambayo itawafanya wao watakuwa kwenye sustainable period nzuri ambayo watakuwa kwenye mapenzi, lakini mapenzi yao na mahusiano yao yatakuwa yamewiva either kwa kuweka vitu fulani na fulani. Unajua zile sometimes unaweza ukawa na mpenzi wako halafu mkawa mnagombana na kurudiana, then mkakaa chini mkadiscuss kwa pamoja, mkagundua ni lipi ambalo linawafanya labda mnapishana ama mnakwazana, na mkaamua kuweka mifumo na misingi ambayo itawafanya hamtakwazana. Hilo nalo sio jambo baya kiutu uzima. Maybe Harmonize pamoja na Kajala wameweka mifumo hiyo, lakini kwa jinsi ambavyo Harmonize ana mapenzi ya dhati na anampenda Kajala kinoma noma, mimi mwenyewe nashangaa kwamba kwa nini hakuna zile hali za kupostiana kama mwanzoni ama kuonyesha wakiwa pamoja wakila mabata, au labda ndo kwanza mwanzo mwanzo. Tusubiri tuone, kwa sababu ndio kwanza wamejitangaza hivi. Tusubiri tuone, labda baadaye huko ama muda ukishasogea sogea kidogo tutaona makubwa kutoka kwao. Lakini pia jambo kubwa ambalo watu wamekuwa wakijiuliza ni kuhusiana na ndoa kati ya Harmonize pamoja na Kajala, jambo ambalo Harmonize mara kadhaa amekuwa akilizungumza na kulipromise kwelikweli kwamba yeye miongoni mwa wanawake ambao ndoto zake pamoja na akili zake zimemtuma atakuja kuwa mke wake kabisa wa ndoa, basi ni Kajala Masanja. Na jambo hili Harmonize hakuliongea mara moja wala mara mbili, ni mara kadhaa Harmonize amekuwa akizungumza swala la yeye kuweza kumuoa Kajala. So shauku na hamu kubwa ya mashabiki wengi ni kutaka kuona hiyo ndoa itakuwa lini, kwa sababu kwa upande wa aliyekuwa bosi wake tunamzungumzia Diamond, tayari ameshakuwa mwanandoa bwana, naye pia kilio pamoja na shauku za ndugu jamaa, marafiki na mashabiki zilikuwa ni kuona Simba akiweza kufunga ndoa, lakini tuliweza kushuhudia baada ya muda mrefu akaja akajichukulia dodo lake bibie Zuchu na kuweza kuwa mke wake halali kabisa. Sasa kwa Harmonize watu wanasubiri kuona hivi naye pia akiweza kuingia kwenye ndoa, na mwanamke pekee ambaye Harmonize anamkubali na tayari sisi mashabiki zake tunaelewa kwamba ni shemeji yetu wa dunia ni Kajala Masanja. Na hapa sasa tunasubiri tu kuona ndoa, kwa sababu Harmonize amejipata kiukweli, ni tajiri, pesa sio shida zake, na kwa upande wa Kajala anajiweza, pesa anayo, na tunashuhudia kwamba ni balozi wa makampuni kibao. Kwa hivyo basi wote hawa wawili hakuna zile shida ndogo ndogo. Kwa hiyo hakuna kikwazo kitakachowafanya wao wasiweze kuwa pamoja ama kuweza kuoana, kwa sababu Harmonize tayari age go umri 30 plus, lakini pia Kajala naye pia huko ameshakuwa mama mtu mzima umri fulani, mshangazi kama vile ambavyo Harmonize amesema. Hivyo basi hakuna hapo kinachowatofautisha. Kikubwa tu ni kwamba waweze kukaa chini kujadili, watupe mashabiki tarehe ya ndoa itakuwa ni lini na mwaka gani, ili tuweze kujipanga kushabikia na kuona Harmonize akiwa naye ni mume halali wa mtu, tena si mwingine bali ni mume halali wa Kajala. Wewe kama shabiki wa Konde Gang pamoja na Konde Boy Harmonize, una ushauri upi katika haya ambayo sasa hivi yanaendelea? Lakini pia usisahau kujiunga nasi hapa Tanza Live TV kwa kulike, kushare pamoja na kusubscribe ili usipitwe na habari na matukio kama haya.